Nimeuliza tu pale kupitia YouTube channel yetu.
Chaumma simesikia wamesajili watu 200 jana Kinondoni.
250.
250.
Bwana Kudaka umesikia eh? Tuulize maswali ya mtego bana. Wao wamepigia watu 250 wenyewe huko. Na umesikia taarifa yao wanasemaje?
Bana.
Sio kwa watu. Bwana kwenye wino mzito.
Sasa bwana, kwenye wino mzito naona magazeti mengi kweli kweli. So tunaangazia yaliyopo kwenye magazeti na kwenye maeneo mengine huko pia.
Maeneo mengine yoyote.
Hata ukipita mitandaoni huko story leo ndo tarehe 28.
Ndio.
Baada ya kusogezwa sogezwa imefika tena. Unajua hizi tarehe huwaga hata ukisogeza itafika tu.
Itafika.
Imefika tena ambapo leo Chama cha Mapinduzi kinatoa ile hukumu.
Hata ukae na tumbo joto vipi? Leo ndo ile unakata au unabaki au sio hiyo?
Ndio leo Mwananchi, magazeti yote yameandika.
Ndio leo eh?
Kwa mfano Nipashe ameandika siku ya hukumu, vicheko na vilio vinatarajiwa kusikika leo CCM itakapotangaza makada wake waliovuka hatua ya mchujo na watiania ya ubunge na uwakilishi. Lakini pia Mwananchi wameandika, hiyo ni Nipashe.
Hiyo ni passion.
Mwananchi wameandika watiania CCM kusuka na kunyoa.
Du.
Kamati kuu ya chuja majina wanaotaka ubunge udiwani mikononi mwa wajumbe. Mabadiliko ya katiba, hoja ya vijana yaongeza presha. Lakini pia gazeti la Uhuru ambalo ndio kongwe la Chama cha Mapinduzi lenyewe wanasema Rais Samia kufungua kongamano la elimu, lakini hawa hawajaandika kabisa kuhusiana na mchujo leo.
Ehe. Au ndani. Mchujo kuenda au kubaki.
Huu ni mtego. Gazeti la chama halina habari ya chama.
Huo ni mtego.
Huu ni mtego. Vipi Uhuru bwana wametuandikia. Lakini kwenye Habari Leo wameandika majimbo 252, 272 kuamua rais na wabunge. Sawa. Lakini taarifa kubwa ndio hiyo. Leo CCM wanafanya.
CCM wana.
Kwenye Nipashe kwa mfano wameweka picha za watu wengi ambao hukumu inawasubiri, ambao wanaweza wakasuka au wakanyoa.
Picha za watu wengi. Kwa mujibu wa Nipashe kama
Luhaga Mpina anaweza kusuka au kunyoa leo.
yaani kwenye hizi nywele zangu hizi. Umeona hizi nywele hizi? Umeona zilivyo? Sio za mchungu zangu mimi bwana.
Ndio.
Ngoja mimi bwana.
Ndio.
Kusuka au kunyoa.
Au kunyoa.
Sasa kwenye hapa nitachagua mimi nizisuke hapa au ninyoe.
Usuke au unyoe.
Lakini sasa sio mimi.
Luhaga Mpina ametajwa kwenye watu ambao wanaweza wakasuka au wakanyoa.
Na kwa mujibu wa Nipashe.
Jessica Msambatavangu, kwa mujibu wa Nipashe.
Maana sijui
Peter Msigwa, amewekwa pia picha yake hapa.
Peter Msigwa.
Paul Makonda, Mrisho Gambo, January Makamba, Nape Moses Nnauye, Ummy Mwalimu, Abbas Tarimba, Anna Kilango Malecela.
Kusuka au kunyoa. Kusuka au kunyoa. Kusuka ama kunyoa. Uwe unasuka au unanyoa. Lakini Nipashe. Nipashe.
Wameweka tu hizi. Au ni kama mfano nadhani wameweka.
Yani mimi nilikuwa nasema
Na wameandika baadhi ya watiania wa Chama cha Mapinduzi.
hapo sawa.
Hao ni baadhi ya watiania.
Bana Nipashe umetokea baadhi ya watiania ambao leo wanasubiri pia kwamba kusuka au kunyoa.
Ya watiania. Kusuka au kunyoa.
Kwa sababu si ile pale ni kuangalia. Lakini hivi juzi niliona walianza mapema Chama cha Mapinduzi na walikuwa na ule mchakato wa mabadiliko ya
Wamefanya mabadiliko ya katiba ambao sasa wameongeza idadi ya hawa watakaoteuliwa leo.
Inategemea na
Watakaopelekwa kwenye hatua nyingine idadi yake imeongezeka.
kwa sasa hivi inategemea na idadi ya watu sehemu.
Lakini pia kuwapa kipaumbele vijana.
Si ndio? Yaani kwa mfano jimbo Mchungu.
Sasa hapa Nipashe walipoweka hapa vijana ni wangapi? Nikitazama
Unaangalia.
Mrisho Gambo ni kijana.
Kwa
Nani?
Mrisho Gambo ni kijana. Kijana Paul Makonda Mchungu ni kijana.
wote ni vijana, hamna mzee hapo.
Yaani ujana wao
Hamna mzee hapo kwenye
Vijana wanamaanishwa kwenye ile nini?
yani kwani vijana Mchungu wa kijana.
Mchungu, wewe ni kijana Mchungu.
Sasa unataka kuwa na masters kuelewa? Mimi ni kijana.
Yani issue so masters.
Yaani mimi hilo sikiliza, hiyo inaitwa rhetorical question, yani swali ambalo jibu nalijua.
Hivi mjomba anachokuuliza sio kwamba mjomba anataka kufananisha vitu.
Mimi nauliza jamani, sisi vijana vijana ni nani? Yani
Yaani na kwenye ulingo kama huo. Kijana yupi?
kwenye ulingo kama huu.
Yaani ulingo kama huo.
Unajua kwenye soka miaka 30 sio kijana
Kijana ni mtu kuanzia miaka 18 sawa mpaka miaka 45.
Sasa kwenye ulingo kama huo.
Kwenye ulingo kama huu kijana ni nani hapa?
Yaani kwa mfano, ngoja kwanza mjomba, ngoja tumpe mfano. Kwa mfano Simba anacheza na Yanga. Alafu akaja akaingizwa mchezaji ambaye chipkiz pale kwenye mtanake kama ule na ndo anaonekana. Unasemaje? Kijana ameingia kwenye mchezo huu.
Kijana pia inategemea na tasnia uliopo. Kwa mfano kwenye mpira miaka 30 wewe ni mzee.
Wewe ni mzee, maji ya jioni.
Wewe ni mzee.
Wewe ni mzee.
Lakini huku mtaani wewe ni kijana mdogo tu. Umeona sasa, ndio maana sasa kwenye siasa kijana tunampima kwenye nini? Muda wake aliokaa kuhudumu au umri wake?
Hapo sasa ndo jambo jingine.
Kuna siasa kijana unampima muda ambaye amekaa kuhudumu.
Na ndio maana huyu alikuwa anauliza sasa.
Ndio maana nikauliza hapa kwa wote kijana nani?
Kwa mfano mtu kwa mfano Paul Makonda kuna siasa huwezi kusema umri wake ni kijana.
Lakini kwenye siasa huwezi kusema kijana.
Lakini katika maturity ya kisiasa huwezi kusema kijana. Sawa. Mtu kwa mfano Januari, sawa.
Amehudumu muda mrefu.
Ni
Tajia kijana kwenye siasa sasa hivi unamjua.
kijana kwenye siasa. Kijana kwenye siasa kuna kama Abdul Nondo ni kijana.
Basi. Kwa mmoja maana yake level hiyo ndio unanitajia vijana, hao ndio vijana.
Abdul Nondo ni kijana.
Hapo kwa hiyo umekubali.
Sawa. Hapo sasa
Hata ukisema mtu kama nani, wewe umetaja Nondo, Mainyila, au
kina Mainyila labda.
Yes.
ukimtaja pia bwana Kawaida,
Kawaida.
Kawaida ni
si ndio?
Hao ndio vijana maana yake.
hao ni vijana.
Sawa, hapo tumeelewana. Nilikuwa nataka nipate ufafanuzi ili kwenye ile sera CCM sasa kuwapa kipaumbele vijana, wasije wakaja watu kasema jamani mbona huyu sio kijana?
Au? Mchungu alikuwa anataka kuchambua. Yes.
Yes, nilikuwa nataka nizungumze hapo kwamba kwanza hiyo inakuja kutokana na mabadiliko ya katiba, mabadiliko madogo ya katiba ambayo yamefanyika juzi,
Juzi walipofanya.
Ndio.
ambao kama tunakumbuka kwamba chama kiliamua kwamba kitakuja na watu watatu.
Yaani zamani ilikuwa ni watu watatu, si ndio? Yaani ta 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 nenda chama kiamua watu watatu. Lakini hivi wanaangalia sasa sio watatu tu, maeneo mengine mpaka wanne wana
Kwa maana kwamba sasa kuna mabadiliko sasa hivi kwamba kamati itaamua vinginevyo. Kwa hiyo inaweza kuja na majina kuanzia matatu mpaka
si matano,
Kuendelea.
kuendelea. Na hiyo inakuja kwa sababu ya wingi wa wagombea ambao wamejitokeza kwenye kuchukua hizo fomu za ubunge.
wingi wa watu. Na hiyo inategemea ni sehemu na sehemu. Kumbuka pia kwamba sio yani kuna sehemu bwana watu 20 mwenyekiti wao alisema, sio watu sijui
Sio ndio.
Ndio maana mabadiliko ya katiba inasema kamati itakavyoamua vinginevyo.
50.
Kwa maana kwamba katika sehemu husika kutokana na ushindani, idadi ya watu, ubora wa wagombea, sawa, namna ambavyo jimbo ambalo lina ushindani. Na mimi nafikiri hiyo imekaa vizuri zaidi.
Hiyo mabadiliko
Nilivyotafsiri mimi ni kama sasa sijui kama nilikuwa niko sahihi wakati natazama ile juzi, ni kama kamati imejivua lawama hivi.
unatazama juzi. Alafu mimi mwenyewe mimi niliona jicho hilo
Kwamba kuna maeneo watu wakaamue mbele huko.
Mimi nafikiri ni kuongeza kwa wigo wa demokrasia.
Demokrasia
Kwa sababu kama kuna watu wamechukua jimbo moja watu 20,000, si ndio?
wengi 20,000 mfano.
For instance, mfano watu 20,000, watu 10,000, watu 8,000 kwa mfano. Kwa sababu ukiangalia watu 200, kwa sababu ukiangalia ni kwamba wagombea ambao wamejitokeza ni 4,109.
Hata 200 au watu hata 50 bado ni wengi.
4,109.
Na 9.
Majimbo 252, sawa. Tanzania bara ni 3,585, Zanzibar ni 524. Sawa. Sasa jumla ya wagombea 4,109, maana ni kwamba kuna jimbo moja inaweza kuwa labda na wajumbe labda wanataka nafasi labda 200, si ndio? Au 100. Sasa kamati inaposema kwamba kama kamati kuu itakavyoamua vinginevyo, maana ni kwamba sasa kuongeza wigo nini wale wa demokrasia.
Demokrasia.
Lakini vile vile ukitazama kwa sasa hivi kuna wagombea wengi wamekuja ambao wana sifa ambao zinalingana. Sawa? Tazama kwa mfano Arusha mjini, tazama kwa mfano vita kubwa kwa mfano ya Iringa mjini. Sawa? Nenda kwa mfano maeneo mbalimbali kwa mfano ya uko okay, maeneo ya kusini. Kwa unaona kabisa kwamba chama sasa hivi kina watu wengi ambao wana misuli ambayo inafanana. Sasa unapoongeza demokrasia kune wajumbe kufanya uchaguzi na chama kujiongezea uchaguzi, maana ni kwamba sasa cha kwanza unatoa fursa ya wajumbe kuwa na machaguo mengi katika kutafuta wale wagombea. Lakini cha pili unaongeza ushindani kwenye chama. Lakini cha tatu unaongeza chama kuwa na wagombea ambao wenye sifa na wenye ubora. Kwa sababu kumbuka hii ni historia. Sawa, watu karibia 4,000. Tangu 95 mpaka sasa hivi hakuna mwaka ambapo chama kilikuja na watu kama wapo. Kwa sababu naweza nikasema kwamba kwa wao kuamua kama chama kuongeza wigo wa wajumbe, nafikiri itapelekea watu wengi zaidi kufuatilia, je, kule Arusha kuna nini? Iringa kuna nini? Mbeya kuna nini? Kwa hiyo kama chama nafikiri kimeweza kubadilika kama ile sifa kubwa ya chama kwamba lazima uweze kuallow flexibility, yani mabadiliko kulingana na wakati na mahali hata mazingira ya kipindi husika.
Sawa bwana, mabadiliko yalishuhudiwa na hicho na hayo ya anayozungumza Mchungu kufanyika hivyo juzi kwenye mkutano maalum wa Chama cha Mapinduzi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Haina shida bana. Sisi tuwatakie watia nia wote heri.
Na sisi kazi yetu bwana kutoa taarifa.
Na sisi na mimi niwaambie tu, kinyoa utapendeza, na ukisuka utapendeza vile vile.
Ukisuka.
Kwa hiyo likikuta lolote katika hayo mawili, kubali matokeo, rudi huku tuwe wapiga kura.
Kubali matokeo. Ndio, hayo kinani kule unakuwa kawaida eh?
Sianze tena oh, mimi naama chama hiki, oh amenikata huku, sikiliza.
Haiwezekani.
Sisi tutakuona sasa wewe haukuwa na lengo la kutumikia wananchi. Haya wana, katika hayo yakiendelea mjomba, nimeona taarifa pia ya mahojiano aliyoyafanya Askofu Josephat Gwajima na gazeti la Mwananchi.
Anasemaje?
Amezungumza kwa mara ya kwanza kuhusu ubunge wake.
Gazeti Mwananchi sawa umeandika hapo.
Kwa nini hakutia nia tena? Anaulizwa hapo. Mahojiano marefu kwelikweli, lakini swali moja tu aliulizwa na mengine utaenda kuyasoma huku, kwamba kwa nini hukuchukua fomu ya ubunge?
Kwa zile zilizokuwa zinazungumzwa kipindi kile,
Ni uongo.
walikuwa watu wana nani tu.
Hakuchukua. Kwa nini hukurejea tena kuchukua fomu? Sasa Mwananchi wameandika hapa kwamba alivuta pumzi akaweka, afu akasema akaita kawe mara tatu.
Amesemaje? Acha bana.
Kwa mujibu wa Mwananchi sasa.
Kwa mujibu wa yani baada ya kuulizwa swali hilo sasa, bwana we kwa nini?
Kuulizwa kwamba kwa nini hukuchukua fomu?
Yani kwa mfano ndo unamuuliza mchungu, bwana kwa nini wewe hujachambua hapa?
Kwa nini hukutia nia? Akavuta pumzi Askofu Gwajima huyo.
Akavuta afu
Alafu akaita kawe mara tatu. Alafu akasema anaipenda sana kazi ya kueneza Injili. Akasema anaupenda sana uaskofu wake.
mjomba bwana niache bwana basi.
Kama unaangalia movie hivi.
Basi ndio nakwambia basi.
Kwa hiyo amesema bwana yeye anaupenda sana uaskofu wake.
Baada ya kuulizwa swali hilo.
Kwamba kwa nini uchukui tena fomu ya ubunge?
Anaupenda sana uaskofu wake.
Uaskofu wake kuna kueneza Injili ndo kazi yake anayopenda.
Lakini askofu alikuwa ni mbunge na alikuwa ni askofu.
Mjomba.
Mjomba nini sasa?
Siingilie mapenzi ya mtu na kazi yake mjomba.
Mbona mjomba vipi bwana mjomba?
Sasa uchambue kazi ya mtu tena. Uchambue uaskofu wa mtu tena.
Mjomba bwana, sisi tumesoma tu mchungu. Mchungu. Hebu njoo kwenye mic bwana hapa.
Uchambue uaskofu wa mtu tena bana. Mtu ache bana.
Bana vipi bwana?
Alivyoulizwa kwa nini huendi kwenye vikao, akasema ataenda akipata nafasi.
Rudi nyuma kwanza. Alivyoulizwa kwa nini kuchukua fomu,
Hakuchukua fomu. Akavuta pumzi.
akavuta pumzi.
Alafu akasema, akaita kawe mara tatu.
Kawe, kawe, kawe.
Kawe, kawe. Alafu akasema hebu tuite kawe mara tatu.
Sasa hapo na just na imagine.
Hebu ngoja kwanza tuulizane hapa. Hebu mchunga ameuliza kwa nini hamchukui fomu? Hebu tuulize.
Kwa nini amchukui fomu mjomba?
Kawe, kawe, kawe. Naupenda sana uaskofu wangu.
Napenda sana huo. Ni kwa mujibu wa
Gazeti la Mwananchi na mahojiano yao.
mahojiano yao walioyafanya.
Hatukuvuta pumzi eh?
Tukuvuta.
Tuanze tena. Sijavuta pumzi hapa.
Sema tena.
Ila kumbuka usichambue mchungu.
Uliza tena, hatujavuta pumzi.
Wewe uliza tu.
Kwa nini hauchukui fomu ya ubunge?
Kwa nini hujachukua fomu mjomba?
Kawe, kawe, kawe.
Kawe, kawe, kawe.
Na upenda wangu.
Naupenda sana uaskofu wangu.
Basi ishia hapo.
Kazi yangu ya kueneza Injili ni bora kabisa.
Mwananchi wamefanya naye mahojiano.
Mahojiano. Bwana, kwenye Mwananchi pia kuna simanzi ivutawala miili ya wanafunzi Kiagwa, wale wanafunzi 6 Kwa hiyo unaweza ukaisoma vizuri huko na mambo yakawa mazuri.
Ndio, ndio bana.
Si ndio eh?
Kwani mchungu wote unataka kuchambua?
Mchungu anataka kuchambua, sisi hatuwezi kumruhusu.
Basi sisi hatuwezi kukuruhusu bana kwenye
Sisi hatuwezi kuruhusu kwa sababu tunajua utataka kuchambua nini.
Yani sisi
Ulishaanza hapo hapo kwamba kwani waskofu wake hakuwa na
na ndio maana sisi ni watangazaji wasomi.
Sisi ni watangazaji wasomi, tutazuia mtu yoyote ambaye anataka kuchambua vitu visivyofaa.
Bwana vipi bwana?
Sisi hatutaki hayo mambo bana.
Bwana sisi hatutaki hayo mambo bwana.
ACT Chauma za hapa kuikomboa Dar es Salaam.
ACT na Chauma.
Wameapa kuikomboa Dar es Salaam.
Bwana kumbe ACT wapo bwana. Vipi hapa tena mjomba?
Ni kama ACT na Chauma wanaanza ushirikiano
Sawa. Yani wanakuwa wanatajwa sehemu fulani hivi.
Wanaanza kulingana malengo.
Yes, ACT na Chauma kuna mahali ambapo wanatofautiana, lakini kwa sehemu kubwa kuna mahali ambapo wanakubaliana.
Wanakutana.
Na sehemu ambapo wanapokubaliana ACT Wazalendo na Chauma ni katika swala zima la kushiriki uchaguzi. Kama ndo ajenda yao ya msingi ya kuweza kuwapa wananchi fursa kuweza kuchagua viongozi ambao wanawataka. Na mara nyingi ukiwasikiza ACT Wazalendo, kuwasikiza Chauma, wanasema wazi kabisa kwamba hoja na haja ya kususia uchaguzi ni hoja ambayo haina msingi wa kimantiki katika siasa zetu. Kwa hiyo swala kubwa ambalo ukiwatazama ACT Wazalendo na Chauma wanaposhirikiana ni katika kuona kwamba namna gani kama vyama vinaweza kuweka nguvu ya pamoja na kupambana na CCM. Na nafikiri Katika dhana nzima ya kufanya sasa makubaliano ambayo inaitwa negotiation, nafikiri ACT na Chaumma huo ni mwanzo mzuri zaidi, kwa sababu kuna mahali ambapo wao wanakubaliana, ukiacha mambo mengi madogo madogo, lakini swala kubwa la uchaguzi.
Wanakubaliana.
Na kama unavyojua kwamba kuna vyama vingine vimekuja labda na mtazamo tofauti.
Tofauti.
Sasa katika hiyo faith ambao wanayo, hiyo imani na trust ambao wanayo kila vyama, nafikiri unaweza huko mbele ya safari labda wakatengeneza muunganiko ambao unaweza kuwasaidia wao kuweza kuwapa nguvu ya pamoja, kwa sababu ukitazama kwa hali ya vyama vyao, ujenzi wa vyama vyao na ukomavu wa vyama vyao, mimi nafikiri kwamba wakishirikiana zaidi ndio inaweza kuwapa nguvu kuliko wakiwa hivi hivi pande vipande.
Niliona Zanzibar tayari kama wameshakubaliana kushirikiana, eh? Wakati Chadema wakiwa kule waliweka wazi kwamba huku tunajua wenzetu wana nguvu, kwa hiyo
Sasa
Yes.
tutaunga mkono kwenye maeneo ambayo wanaweka wagombea wao.
sisi tutaunga mkono.
Tutaweka nguvu hapo kuwasaidia waweze, kwa sababu ni wazi kwamba Chaumma Zanzibar haina nguvu hiyo.
Na kwa mfano hiyo hoja ambayo unazungumza Mtei, hata uchaguzi wa mwaka 2020 Tundu Lissu alimuunga mkono hayati Maalim Seif Sharif Hamad, na hata Maalim Seif mwenyewe alimuunga mkono Tundu Lissu. Sasa hiyo inakuonyesha mwenyewe, inakuonyesha namna gani sasa lazima, kwa sababu hivi vyama vyetu vya Tanzania vina nguvu maeneo fulani fulani. Sawa. Yaani kwa mfano ukiangalia ACT ina nguvu Zanzibar. Ukiangalia Chadema ina nguvu huku. Sawa. Ukiangalia Chaumma kuna mahali ina nguvu. Sasa kama kuna mwenzako ana nguvu, kwa nini sasa, kwa nini kwa mfano labda ushindane naye?
Ina nguvu
Kwa nini usimuunge mkono? Kwa hiyo kama malengo yanafanana, nafikiri ni swala zima, kwa sababu
mkono kama mna malengo yanafanana.
Sawa.
vyama vya upinzani vilikuwa vina changamoto nyingi katika uungwaji mkono.
Na mjomba.
Sawa bana, pombe kali tishio ajali za bodaboda eh? Ripoti maalum mwenye gazeti la Uhuru wameweka hapo.
Mjomba, yani usishangae unaenda kwa dereva bodaboda mchana kweupe yani. Si unaelewa vizuri, jua kali saa 7, saa 8, 9. Yani ukasikia harufu ambayo unaipata pale ni ya unywaji.
Zamani tuliamini marufuku ya vile vinywaji vya vikaratasi ingekuwa ndio hitimisho la haya matatizo haya, lakini
Vile vile vikaratasi chachu. Siku hizi wamekuja na mbinu mpya brother. Si unaelewa vizuri kuna namna wanafanya unaweza ukaamini kwamba jamaa yuko na maji. Umeelewa eh? Ama jamaa yuko na juisi tu fresh ambayo anakunywa.
kumbe ni kaweka vitu kule.
Kumbe kuna namna wanachanganya. Anaweka vitu vyake kule basi. Na kwa bahati mbaya siku hizi wanapimiana. Yani kuna namna inauzwa ile mpaka shilingi 200.
Zile
Yani kuna namna akienda kupima, wanasema wenyewe cha kupima. So na cha kupima, ukisikia cha kupima basi kuna watu ambao sio rasmi kwenye kuuza hivi vitu wanawauzia mpaka 200.
ndio.
So utamkuta tu amependeza kuendesha anavyoendesha, unaona kabisa hii tunaweza tusitoboe, kumbe tayari uko vyombo.
Jenga utamaduni ambao mimi ninao wa kupiga story mbili tatu na dereva bodaboda kabla mjaanza safari. Pale pale.
Sasa hiyo la msingi.
Yaani pale pale bana shwari kwema, bana shwari kabisa hivi hivi.
Uko vizuri.
Uko vizuri. Ukiongea naye dakika 3 utajua kabisa huyu ni mzima
Unajua. Ukisikia mdomo unanata sana, basi unajua sasa hapa inabidi nijiongeze.
au ameshiba kichwani. Tayari huyu.
Mimi kuna mmoja niliwahi kubadilisha. Niliwahi kubadilisha hasa mimi ninapokwenda safari ndefu.
Mwenyewe nimewahi kubadilisha mmoja njiani.
Kwa mujibu wa hicho wanachosema, yani mimi nakikazia hiko ambacho kimezungumzwa hapa. Ninapokwenda safari ndefu bodaboda huwa nafanya uchaguzi mkubwa sana. Of course wanasema ajali ni ajali, lakini kuna vile ambavyo tunaweza kuviepuka, unachukua tahadhari mapema. Na muangalia huyu mtu mzima, isije ikawa akili yake kashaiongezea barabarani mambo akawa mengi.
Zamani tulikuwa tunaangalia umri, ila nimegundua wale vijana pia na wenyewe wanazeeka. Zamani kwa nikijua nikiona umri mkubwa najua huyo atakuwa mstaarabu, lakini sasa nimegundua kumbe pia na muda unavyozidi kwenda wale tulikuwa tunaona vijana wamekuwa wazee.
Umri mkubwa wajua huyu ataniendesha vizuri. Na
Kwa hiyo unaweza ukaona ni mzee wa busara, kumbe yule kijana ulimkimbia miaka 2 iliyopita.
kumbe ndo huyu sasa. Na yeye kwenye boda boda.
Kwa hiyo tusiangalie sana umri sasa hivi.
Kwa hiyo pombe kali zina,
Wanasema ndio tishio kwa ajali za bodaboda.
kwa kweli kuna haja kuziangalia.
Kwa memnukuu kamanda wa polisi kikosi cha usalama barabarani Sakapu William Mkonda ambaye anasema tupo tayari kubaki na madereva wachache wanaosimamia wananchi kupitia elimu zao kuwasaidia na sio vinginevyo. Kama wanafanya mambo ya hovyo wawe tayari kuondolewa kwa kutofuata sheria.
Safi. Kama watapita nayo hiyo safi.
Kwa hiyo bana, hiyo wewe kuwa makini tu. Bodaboda wenyewe siku hizi kishakosa mchongo anachukua pikipiki anakaa kituoni. Ajifunza vizuri, anapiga vitu vyake ili aone kwa mbele vizuri.
Na mwingine utasikia yani mimi Nikishautwika sasa.
Utasikia kwenye bodaboda hata kama ukiomelewa ukiwekwa tu kwenye steering pale.
Yaani wewe niachie steering.
Ukishaachiwa tu unaondoka. Sikiliza.
Unaachia steering vipi bwana wewe?
Hamna muujiza huo, utakufa.
Wewe unataka uachie steering.
Huo hamna muujiza huo, utakufa.
Acha mambo yako bwana.
Pombe sikufanya hivyo bwana.
Lakini pia inabidi wenye mamlaka waangalie hivi vinavyouzwa hivyo. Vinavyouzwa huko wapi huko?
Unauzwa?
Yaani hao wanaopima.
Na nilikuwa najiuliza sana. Unajua sasa hivi hata kwenye vituo vya daladala hivi mtu vile vibanda vilikuwa vinauza biskuti, pipi, sasa hivi vinauza pombe.
Si ndio? Viduchu viduchu, pipi nini Ndio hiyo nakwambia mimi.
Kazi panga kabisa na glasi zake za kupimia wateja.
Za kupimia.
Unajiuliza wewe saa 4 hii asubuhi unampimia nani? Au saa 3 hii asubuhi, saa 2 asubuhi.
Inakuwaje?
Kuna sehemu moja wanapita wakati nakuja hivi asubuhi saa 10, 11. Wapo wamekaa vijana kama 6 7 wanapimiwa barabarani kabisa.
Unaona?
Wanapimiwa pale na wale wanavyopimiwa wale kukikucha, wana abiria akija bana haraka zake za kwenda kazini wanamchukua.
Na sasa ukiangalia asilimia kubwa wanaopimiwa ni boda boda. Umeona?
Baadaye nasikia hawakufika. Kumbe uzembe ulikuwa kwa mnywaji, alikuwa anakunywa saa 10 usiku.
Kumbe alikuwa anapima.
Alikuwa anapima.
Kapimiwa pale, kapima nini vizuri.
Sasa sijui udhibiti wa yale maeneo ya kupimia pia, kwa sababu siku hizi yako wazi. Yaani tulikuwa tukizungumza hapa juzi kwamba vijijini ile sheria ya kufungua maeneo ya starehe saa 10 ndio inafanya kazi. Lakini huku siku hizi sio lazima baa. Siku hizi mtu ana kieneo chake hivi, ameweka viglasi vyake pale, stendi tu anapimia bodaboda.
Sendi.
Anapimia wazee pale wanapata. Na anawapimia sio kwamba hawana kazi. Wakitoka hapo wanaenda kufanya shughuli zao bodaboda, dereva mwingine.
Na anawapimia.
Anawapimia. Kwa hiyo anajua sana anawapimia afu akaendeshe bodaboda.